Sisi akina nani?
Maulama.
Akina nani?
Maulama.
Sisi akina nani?
Maulama.
Usiogope.
Maulama.
Sisi akina nani?
Maulama.
Fungua basi Zumbe jamani ka.
Au tuseme leo hayupo, maana sio kawaida yake kuchelewa kufungua. Tukijaga tu hapa tukimba mara moja fungua mlango, dakika mbili kafungua. Huyo akafungua.
Toba, mbona Shemtoi tena?
Kwa hiyo mwanangu Shemtoi umekuja kutusnitch, si ndio? Halafu kwenye kiini kabisa, sehemu ambayo target yetu kubwa sisi maulamaa ipo hapa hapa, umekuja kutusnitch kwa mzee Zumbe, si ndio?
Aisee dogo, kwa kweli huko amekwenda mbali sana. Dogo Shemtoi, katika sehemu ambayo sisi ni very very potential kwetu ni hapa kwa mzee Zumbe.
Yere.
Kwenye upande wa futari, upande wa maokoto, mzee Zumbe anatoa hadi mchele, anatoa hadi mahindi, maharage kwenye daku. Leo hii unakuja kusimama hapo mlangoni, una maana gani? Dogo, jana si tumekutwanga wewe? Jana si tumekutwanga wewe tukakukanya?
Au kile kipigo cha jana hakikuwa kitakatifu? Nadhani huyu bwana hatujampa kipigo kitakatifu nyie. Huyu bwana tayari kashaanza kuzitembeza siri zetu tena kwa watu wa muhimu kabisa. Yaani katika sehemu ambayo atakuwa ameharibu kabisa ni hapa kwa mzee Zumbe. Kwa sababu sie hutegemea kufuturu hapa, hutegemea kwamba tukija katika daku tutapata vijihela kidogo. Sasa kwa nini ametufanyia hivi huyu dogo? Dogo, kwa nini umetufanyia unyamwimbwi huo?
Shemtoi, dogo langu, unajua first time mimi nilikuwa nakuchukulia kama wewe ni mtu ambaye utakuwa active kwenye hili kundi letu la maulamaa. Hata washikaji hawa, huyu hapo Kombo na huyu hapo Asmani Kwicho, mimi nilikuwa nimewasuggest tu kama extra. Lakini wewe ni mtu hasa ambaye nilikuwa nategemea kwamba katika hili kundi utakuwa very very active. Lakini unachonifanyia dogo sio, umeona? Jana tumekubonda, mimi nilikuwa nakuonea huruma. Tumekubonda sana dogo. Tukakukanya basi usipeleke taarifa zetu mtaani, ukasema hutapeleka tena kwa kipigo. Lakini dogo tayari ushaanza kuzimwaganya, unakuja hadi kwa mzee Zumbe, mtu ambaye ni wa muhimu kabisa, bilionea ambaye tunamtegemea sisi kwa futari na kila kitu. Kwa nini unatufanyia hivi? Kwa nini usiungane na sisi katika kutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani, japo kwa haramu, kwa njia ambazo sio sahihi, ila tunautukuza?
Kwanza naanza a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinu kum waliya dini. Umesikia vitu hivyo? Maana yake ni kwamba mimi siwezi kuwa na nyie pamoja makafiri. Nyie sio wacha Mungu, nyie ni wezi, siwezi kuabudu wizi. Kama nyie mtabaki na wizi wenu, mimi nitamwabudu Mwenyezi Mungu. Siwezi kuja katika dini yenu ya wizi wizi. Umenisikia Kitundu? Kwa hiyo mimi msimamo wangu ndio huo. Sasa hivi nimekuwa shehe, tena shehe ambaye amenyooka. Naishi kwa mzee Zumbe, nimepewa kila wadhifa mkubwa katika hii nyumba. Kwa hiyo sitaki kabisa mniingilie katika haya maamuzi yangu. Siwezi kuwa na nyie. Mmenibonda ndiyo sawa, lakini sasa hivi hamwezi kunipata. Nimekuwa very very expensive, tena expensive shehe. Wale mashehe wakubwa kama kina Kishki, wakina nani Mazinge, huwezi kunipata ovyo ovyo hadi kwenye miajara mikubwa ya dini. Okay?
Oya washikaji, dogo anafrofuta kuruani kinoma, yani hadi siamini kama ndio yeye Shemtoi. We dogo, haya mambo yote umejifunza saa ngapi kama sio kuzibiana riziki huku?
Anataka
Huyo anataka kutuzibia
Ah, huwa anataka
kutuzibia riziki
riziki bwana.
kutuzibia riziki tu bwana Shemtoi.
bwana shekhe huyo.
Kwa nini umeamua kuingia kwenye njia zetu mwanangu? Wewe unakuwa kikwazo mwanangu. Sisi tulipanga huu mwezi sisi tupige hela, tu enjoy, tule futari popote pale utakapoingia. Wewe unataka kuwa kikwazo mwanangu. Oya hapa kwa bilionea. Halafu sisi ndo tumepata target kinoma yani. Ukituharibia wewe ni adui yetu moja kwa moja. Wewe unataka kushindana na sisi, si ndio? Wewe kama unataka kuanzisha uadui sema kwamba huu ni uadui. Vita ni vita mura. Vita ni vita mura. Na sisi hatutakubali kamwe wewe uwe kikwazo kwenye hili. Tutapambana na wewe mpaka kieleweke. Nipe mkono tushindane.
Sitaki.
Nipe mkono tushindane. Wewe umekataa kuungana na sisi?
Sitaki. Mimi sijakataa kuungana na nyie mashehe maulama, lakini sio katika mambo ya hovyo, mambo ya wizi, mambo ya kuunajishi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika mambo ya kheri tutaungana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amehamasisha, ameamrisha watu waungane kwa pamoja. Katika Qur'ani anasema wa atasim bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Amekataa hii mifarakano hii Mwenyezi Mungu. Sasa nyie Mnataka tuungane katika mambo ya hovyo, na mimi sitaki kuungana na nyie katika mambo ya wizi na hovyo. Kama mtaungana na mimi kutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani kweli na mtafunga vizuri, mimi nitaungana na nyie.
Ase Kwicho, huyu dogo ugwiji wote huu wa kuongea hivi na haya hizi za Mwenyezi Mungu kautoa wapi? Dogo si alikuwa muuni huyu na mwizi? Ina maana kajifunza hayo mafunzo siku mbili tu kawa shehe. Au anatuchola huyu?
Mimi naona kama huyu dogo anatudanganya tu, anatucholesha, na lengo lake ni kutuzibia riziki tu, hakuna lingine lolote lile. Hata hizi aya anazotupa sidhani kama ni za kweli.
Aise Kitundu, tumegundua kitu.
Abe,
Hizo aya anazotupa huyu dogo ni za uongo, sio kweli. Anatudanganya huyo.
hata mimi siziamini.
Huyo kapanga kutuharibia riziki huyo, hana lolote.
Anataka kutuharibia riziki tu.
Tumwambie atusomee ile inaitwaje ile? Ile inaitwa surati nini? Sura ile kulu audhu bila binasi atusomee na Izaja. Akisoma hizo mbili mimi ndo nitamwamini huyo dogo. Kwa sababu hizo mimi nazijua, nilishawahi kusomaga kitambo.
Unanipa mashaka makubwa sana dogo. Mwizi wa kuku na bata. Leo umekuwa ustazi tena unasoma unaforofota kabisa chenyewe. Haya, soma hizo anazozitaja jamaa. Sijui kula unzu binasi. Soma hizo tusikie.
Kwanza naanza a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Hiyo inaitwa surati Nas, sio mnavyosema kula a'udhu birabbin nas, inaitwa surati Nas hiyo.
Aisee Kombo, ndio hivyo kweli?
Sidhani sana, lakini naona kama sijui ndio hivyo. Ni mimi mwenyewe nimesahau kidogo hizo. Nilikuwa nimesoma kitambo wakati niko mdogo, nilikuwa naendaga madrasa. Mwambie asome Izaja. Izaja naikumbuka vizuri.
Hebu soma hiyo Izaja.
Ishawa. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Hapo vipi tena? Mseme kingine.
Kapita mule mule mwanangu. Hajakosea chochote, ndio mule mule. Kitundu. Tuondokeni, kesi ishakuwa ngumu. Huyo shekhe kabisa huyo. Yaani huyo tayari huyo kashakuwa kikwazo kwetu huyo. Kama ni vita tukaianze upya tukajipange.
Wallahi mie siwezi kuondoka hapa bila kumtia hata kofi moja huyo. Nataka nimtie lau kofi moja huyo. Nimkwangule kofi moja huyo.
Kwicho, kausha, yuko kwenye himaya yake, kausha, mkaushie kwanza. Oya mwanangu, kwa hiyo ndio umeanzisha vita, si ndio? Umeamua kuanzisha vita na sisi, kuwa kikwazo kwenye hii issue yetu sisi ya msingi ambayo tumeianzisha, si ndio? Hii ni vita, si ndio? Jibu basi ili nijue kama ni vita, tujue sisi tunajipangaje kukukwangua we dogo. Hii ni vita, si ndio?
Sasa hiyo vita mnaijua nyie, mimi sina vita na mtu, ila kama mnataka vita shega, mna noma, mimi niko tayari. Lakini niwaambie pia kwamba ishu ya nyie kuja kula futari kwa Mzee Zumbe leo ndio mwanzo na mwisho. Hamtakuja kula futari hapa kamwe hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani unaisha. Nitaenda kumwambia Mzee Zumbe kwa sababu sikumwambia kwa kweli, ila nitaenda kumwambia kwamba vijana fulani fulani na fulani wale ni mafilauni, wamepanga kuunajisi mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndo watu ambao wamenigonga vichwa. Maana sikumwambia mtu yoyote, niliitunza siri yenu, ila kwa sasa hivi nitaibwambwaza kwa sababu imani imenijaa moyoni. Mimi sasa hivi ni shekhe. Kujangije? Au nataka nikusomea arubadili? Bwana we, tuondoke.
Amna noma wanangu, nakuja. Oya dogo, you better watch your back.